Bana, tukiachana na wekundu wa Msimbazi Simba, tuhamie kwa watani wao hawa Young Dar es Salaam Africans Yanga, ambao nao walikuwa na mchezo dhidi ya National Al Ahly, ambao mchezo huo bana ulikuwa patashika nguo kuchanika. Yule mwenye siku yake bana alifanyia ipasavyo na aliweza kuwafurahisha mashabiki wa Young Dar es Salaam Africans. Lakini mimi nikupe ndani, sio mashabiki wa Young Dar es Salaam Africans, hata mashabiki wa klabu ya Simba waliweza kumwagia maua yake. Tutazame mchezo wa Yanga dhidi ya National Al Ahly. Je, ule unasema kwamba ulikuwa ni mchezo wenye hadhi ya klabu bingwa barani Afrika?
Yes, why not? Ukijaribu kutazama namna ambavyo ulikuwa ni wa ushindani, licha kuwa sikuona Ahly kwenye gia ile kusema kwamba kuna kitu anakitafuta kwa ukubwa huo. Walicheza, walionyesha ndio kwenye nyakati muhimu. Unajua mchezo wa mpira wa miguu kuna nyakati unaamua sasa hizi ni nyakati za mimi kwenda kushambulia, hizi ni nyakati za mimi kupumzika. Kwa hiyo walionyesha wale ni timu kubwa, walikuwa wanaonyesha nyakati gani wanakwenda, wanajaribu. Lakini kama ulivyotangulia kusema awali, sifa kubwa ziende kwa Baka, Ibrahim Bacca ameonyesha kabisa kwamba mechi aliyopewa ameitendea haki, alivyokuwa na mdhibiti Pestau, namna ambavyo alikuwa anafanya, licha kuwa unajua sometimes kama umeandikiwa umeandikiwa tu. Pestau licha kuzuiwa sana, lakini mwisho wa siku aliwafunga. Kwa hiyo lakini ulikuwa yote kwa yote ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa wa kimbinu zaidi, njoo nije, nachagua nyakati za kukushambulia. Okay, nyakati hizi chezea mpira, mimi na nyakati zangu nikipata ndakuja. Nilikuwa naona kasi ya haraka ya watu kuenda na kuwahi kurudi. Niliona bato kubwa sana katikati mwa uwanja, pembezoni mwa uwanja, full back pamoja na center back na wing back zile ambapo walikuwa wanapambana. Kwa hiyo hauwezi ukakaa, ni mchezo ambao kwangu mimi nilikuwa naangalia kwenye simu. Kuna muda natamani kabisa hata niweke kindege. Sasa nitaweka vipi kindege? Ndio mchezo na uangalia kwenye simu kwamba zisiingie message wala simu zisiite. Ni enjoy, kwa sababu unapopoteza hata sekunde unakuwa umepoteza vitu vingi vizuri katikati. Kwa sababu nilikuwa naona kabisa yes, mchezo wa njoo nije. Ingawaje kuna mazingira ambayo Yanga wanapaswa kuyafanyia kazi. Eneo lao la ushambuliaji la mwisho, hasa kwenye eneo la striker, mshambuliaji wa mwisho. Mzize yes ni mzuri, lakini anahitaji nafasi nyingi sana ili aweze kuonesha ubora wake. Ya Msonda the same aliingia mwishoni, na wachezaji wazuri ila ambao wanahitaji nafasi nyingi sana ili waweze kuonesha ubora, kwamba anahitaji kwenye nafasi tano atumie moja. So tulijaribu kuona Mzize alikuwa anapata nafasi, ni ana nguvu, ana uwezo wa kusumbua mabeki, lakini anatakiwa afanyie kazi sana swala la kupachika magoli wavuni, kwa sababu ni kama changamoto ambayo kwangu mimi nimeiona hiyo kwake. Lakini eneo lao la midfield, watu wao wa pembeni, namna wanacheza perfect kabisa. Sasa ni eneo lao la ushambuliaji, na hapo ndipo wanapommiss mtu kama Fiston Kalala Mayele, kwa sababu ukiangalia Young African ile unakwenda unamleta Mayele unamchomeka pale, alo itakuwa ni dhahama kubwa sana. Kuna watu watakuwa sasa awali tano watakuwa nakula wiki na kuendelea, kwa sababu wanatengeneza nafasi kutoka kila engo, kulia, kushoto, nyuma, wako vizuri kiukweli. Na ukiangalia pia Siwabezi Ahly walicheza vizuri, kina Ashahatu walicheza vizuri sana, namna walivyokuwa wanatengeneza mashambulizi, nyakati sahihi za kwenda kushambulia, tunakwenda sasa. No, this time acha tuachie mpira, tupumzike. Wanacheza ni kiufundi, nilifurahishwa namna wanacheza Ahly. Kuna muda wanaamua kuituliza pressure ya timu. Namna wanatuliza vipi? Wanapiga pasi. Pasi fupi fupi ndogo kwao wanachezea. Wanatuliza pressure na wachezaji wanavuta pumzi. Pasi ndogo ndogo bana, tayari tuko vizuri, tunaweza tukaondoka sasa, tunaenda. Wakiondoka wanaenda kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni performance nzuri ya Diarra. Nilikuwa naangalia mpira ule, nimekaa na mdogo wangu moja. Akaniambia, na alikuwa ni mshabiki wa Yanga, na ananiambia hapa ndo napompenda Diarra. Angekuwa sijui yule mwingine sasa hivi ingekuwa kuna save alikuwa anazisave yani. Sijajua kwa anamzungumzia nani, kwa sababu mechi iliyopita Daka Metacha Mnata. Sasa sijui alikuwa anamzungumzia Metacha, sijui akasema ingekuwa ndani sijui. Kwa hiyo unaweza kuona anajivunia uwepo wa Diarra kurejea golini. Kwa hiyo na save alifanya za hatari, sote tuliona. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo mzuri kwa namna ambavyo niliutazama mimi, nilipata kabisa, kwa sababu hata kipindi naangalia mchezo wa Simba na Jwaneng Galaxy nilikuwa naangalia kwenye TV, nimekaa na mdogo wangu pia. Nikamwambia sasa hapa naangalia Bonanza. Mechi naisubiri inakuja saa 1. Kwa sababu unajua mimi mpira na enjoy ni kuona watu wanafungana. Unaambiwa raha mechi bao. Sasa naangalia mechi hakuna bao, nikaona hili ni Bonanza, nasubiri mechi inakuja saa 1.
Kwa hiyo saa 1 ikaja kweli mechi na yenyewe kuna muda nilikuwa naona kama ni bonanza tu na lenyewe. Lakini alivyopatikana magoli hayakupishana muda nikaona yes, hii ndio mechi sasa. Vidume ndio vinapambana namna hii. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ilikuwa ya kuvutia na ya kuridhisha kwa kila mtu aliyeitazama.
Kuna mechi ya marudio ya Young Dar es Salaam Africans dhidi ya National Al Ahly. Yanga sasa hivi anamfuata, anaenda Misri Cairo pale. Kuna namna yote Yanga anaweza akatoboa?
Kwanza ana Medeama.
Medeama.
Medeama anakwenda kucheza naye. Alafu baada ya hapo atarudiana na huyo tena Medeama pia. Alafu ndio mechi nyingine zinafuata. Lakini tukizungumzia ya National Al Ahly, ana uwezo wa kufanya vizuri kama kacheza vizuri kwa Mkapa. Issue ni nidhamu tu. Yanga amekosa nidhamu anapokwenda kupambana ugenini. Unajua Yanga fomu yake nzuri imemfanya awe jeuri, kwamba anaona kabisa mbona kumbe tunawezana hawa, niko vizuri tunawezana. Kwa hiyo kile kiburi ambacho kinashindwa kumpa kinamfanya awaheshimu watu wengine, ndio anakwenda anapasuka tatu, kwa sababu hizi ni level tofauti. Ile ni shirikisho, hii ni klabu bingwa, unahitaji ucheze kwa mikakati. Umeona, hii ni hatua ya makundi, unahitaji kuokota alama. So unatakiwa ucheze, uangalie huyu ni mkubwa, ni mheshimu, yupo kwake. Ahly anapokuja hapa, anapocheza vile kwa heshima, sio mjinga yule. Kwa hiyo tusimuone kama Ahly mbovu. No, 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 no. Yule sio mjinga. Utaenda kule utaona mbona alinifunga ni ndani ya dakika moja nimepushi nimerudisha goli langu na uwezo. Sawa, utaenda kule utapushi, namna unapushi zinapigwa counter, zinaingia tu huku, zinaingia. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kwanza wanapaswa kuwa na heshima. Yes, wako na quality hiyo ya kupambana na Ahly na timu yoyote ile barani Afrika, lakini sifikiri kama wanakwenda kumdharau kiasi hicho Ahly kwamba ufunguke tu muda wote tunakwenda kumshambulia. Cha muhimu hata akiokota alama moja itakuwa ni advantage kwake. Cha muhimu atakiwa yeye aliye na huyu Maedeni ya huku aokote alama 6, apambane na Ahly kule, akiokota moja anakuwa tayari ana alama ngapi? 8, kwa sababu akiokota 6 za huyu ana yeye moja 7, akiokota kule moja ugenini ana 8.
Lakini Medeama sio mdhaifu kama vile ambavyo watu tunadhani, kwa sababu amempiga yule ambaye alimpiga Yanga goli 3.
Kamfunga Belouizdad ndio goli 2-1, na hapo dakika za mwisho naye alinishangaza sana. Sasa hivi ndio nimeamini kwamba michuano ya safari kidogo ni ya kitofauti. Kwa hiyo tusishangae pia hata hatua ya 16 bora huko nashangaa nakutana na timu ambazo hazina majina au hatukuzitegemea. Kwa sababu unaona matokeo ya kushangaza sana. Ni mimi mwenyewe nakuwa ni surprise. Unajua sisi watu ambao tunazingatia maokoto kule kwenye ofisi ndogo tunalia sana. Unamwamini mtu afu mwisho wa siku anakuja kukuta da, unampa huyu, kumbe naye kachukua ile kampa huyu.
Kampa Wydad. Kumbe Wydad kampa ASEC.
Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi tunaviona. Kwa hiyo ni matokeo ya kushangaza ambayo unakutana nayo, kwa hiyo ni ubora. Kwa hiyo sijamdharau hata kidogo, ila kimzani yeye ni mdogo. Kwa sababu anaweza akafanya lolote. Hata kwenye grupu la Simba kimzani Jwaneng Galaxy ndio mdogo, lakini angalia anachokifanya. Kwa hiyo the same pia huku si mwambii Yanga mdharau. Yanga anapaswa kumheshimu kila mpinzani, ila ubaya wa Yanga sasa wao ndo wanadharau, wanaona kabisa okay, mimi najimudu, najiweza, na uwezo wa kupambana na yote anayekuja mbele yangu. Twende weka 50 kwa 50 tupambane. Kwa hiyo nafikiri wamheshimu kila mtu, wachange karata zao, wajue wanapambana na mpinzani wa aina gani na jinsi gani watafanya naye vizuri.